Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Kamisheni ya Utalii imesema kuwa uchunguzi wa madai ya mtalii kutoka Nigeria Zainab Oladehinde anayedai kwamba alidhalilishwa kingono katika hoteli ya Warere visiwani humo umeanza mara moja. Taarifa iliyotolewa na Kamisheni ya Utalii Zanzibar inaeleza kwamba imepokea taarifa hizo kwa masikitiko na kwamba uchunguzi wa kina utafanyika kubaini ni nini kilichotokea na hatua stahiki zitachukuliwa kwa wahusika. Zainab ameibua madai mazito kwenye mitandao ya kijamii akidai kuwa alinusurika kubakwa katika hoteli hiyo baada ya mtu asiyefahamika kuingia chumbani kwake usiku na kujaribu kumuingilia kimwili bila ridhaa yake. Uongozi wa hoteli ya Warere nao umejibu tuhuma hizo nzito na kueleza kwamba Zainab alikubaliana na mmoja wa walinzi wa hoteli hiyo kwamba aende chumbani kwake usiku kwa ajili ya kukutana kimwili, lakini baadaye aligeuza maneno na kudai kwamba alitaka kubakwa. Aidha, taarifa ya hoteli hiyo inaeleza kwamba suala hilo lilipelekwa polisi ambapo ilishauriwa lipelekwe mahakamani, lakini Zainab alikataa na badala yake akataka alipwe dola 10,000 za Kimarekani kama fidia. Kwa update zaidi endelea kufuatilia Global TV Online, Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.